Waliobobea kaunti ya waliobalehe katika kaunti ya Embu sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya mwakilishi wa wanawake Njoki Njeru kutangaza kurejea kwa miradi za kuwasaidia wakina mama hao. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu, Njeru amesisitiza kuwa kina mama hao wataimarishwa tu iwapo watarejeshwa shuleni kumaliza masomo yao.
The name of the Lord. Menya.
Nne, nimekuwa nikitangulia kusema wale PWDs, wale ma orphans, wale wa single mothers na single fathers, na wale pia vulnerables, wale ambao wameathirika zaidi. Kwa hivyo siku ya leo hao hicho kiwango ndicho kitapewa bursaries leo, na pia tunajua ya kwamba hivi karibuni pia tutapeana pesa zingine for quarter 3 and quarter 4 waweze kwenda shule. Na pia tuna mpango mwingine wa kuona ya kwamba wale wasichana walitoka shule kwa sababu walipata watoto. Msichana alipata mtoto akiwa darasa la kwanza ama la pili, la tatu ama la nne. Niko na mpango wa kuzunguka katika kaunti mzima ward by ward, tushirikiane na all the stakeholders wanipatie watoto wale ambao walitoka shule kwa sababu ya kupata watoto, niweze kuwarudisha shule na watasomea boarding schools, wataenda day schools, ndiposa waweze jioni mzazi anaenda kuona mtoto wake, lakini mchana yeye ni mwanafunzi, lakini jioni ni mzazi.
Na kwa ile umesema unaendea dada zetu wale walianza familia mapema, wapeleke shule na walipie. Wewe naona kwa nini wanasema double N mapema ndio best. Because there are things we do as leaders ya kupass tu kwa sababu umechaguliwa ufanye, lakini kuna ile unafanya kwa roho, na ile ya roho ni kuonyesha you are a leader beyond your position. It is a real calling.
Haya, sign. Kisha tutakuwa na, ningetaka kualika Professor Kotut aje asimame hapa, na pia nataka Madam Margaret wa Kiambere Kombre.
Na mtazamaji na